Kabisa kufikiria. Nilishangaa sana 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 jana wakati namhudumia huyu mama. Nilishangaa sana sana sana. Na tumekuwa tukijifunza habari ya kutoka. Habari ya kutoka katika nguvu za giza, kutoka katika nguvu za maagano. Tumekuwa tukijifunza kutoka katika uharibifu, kutoka katika miunganiko ambayo ipo kwenye ulimwengu wa kiroho. Kuna wakati mwingine unaweza usielewe sana haya ninayoyafundisha, lakini namuomba Mungu akueleweshe, akufungue, yani aisababishe akili yako uelewe kile ninachotaka kukufundisha, mtu wa Mungu. Ukweli ni mambo ambayo yamejificha, lakini shetani kwake si kwamba ni mambo mageni, ni mambo ambayo tayari ameyafanya tangu zamani, tangu wakati ule wa Adam na Eva. Alipoumbwa shetani akaanza kufanya kazi, na akaanza kufanya kazi kwa mtindo ambao sio wa kawaida kawaida. Kwa hiyo sasa ninataka nikuonyeshe sasa kwamba tunapokuwa tumezaliwa kama ambavyo tumekuwa tukijifunza katika kitabu kile cha Ezekieli. Nitarudi pale kwenye Ezekieli pale ili kwamba tuweze kupata picha ya kile ambacho naendelea kukifundisha. Kitabu kile cha Ezekieli, msomaji atakuwa anasoma pale katika kitabu kile cha Ezekieli 16. Kitabu kile cha Ezekieli 16 na ule mstari wa kwanza ule ambao ndio imekuwa main point kubwa katika fundisho ama katika mafundisho haya. Hebu soma pale Ezekieli 16. Ezekieli 16, soma hapo mstari wa kwanza. Inasemaje?
Nasema neno la Bwana likanijia tena
Neno la Bwana likanijia tena kusemaje?
kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake,
Ujulishe Yerusalemu machukizo yake.
Useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi,
Anauambiaje Yerusalemu?
Asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Mwamori alikuwa baba yako.
Mwamori alikuwa ndio baba yako.
Na mama yako alikuwa Muhiti.
Na mama yako alikuwa Muhiti.
Mstari wa 4. Na katika habari za kuzaliwa kwako,
Na katika habari za kuzaliwa kwako wewe Yerusalemu,
siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa,
siku ile ambayo umezaliwa kitovu chako hakikukatwa,
wala hukuoshwa kwa maji usafishwe,
wala hukuoshwa kwa maji ili kwamba usafishwe,
hukutiwa chumvi hata kidogo,
haukutiwa chumvi hata kidogo,
wala hukutiwa katika nguo kabisa,
wala haukutiwa katika nguo kabisa. Sasa nikawa najaribu kukuonyesha kwamba maandiko haya yanazungumzia habari ya kuzaliwa, yani kuzaliwa kwa mtu. Jinsi anapozaliwa mtu huwa kinatakiwa kile kitovu kikatike. Kikikatika, maana yake huyu mtu anakuwa ametenganishwa sasa na mama yake, anatenganishwa na mama yake. Kwa hiyo anakuwa hatumii tena chakula kutoka kwa mama yake. Unaona sasa? Anakuwa hatumii tena chakula kutoka kwa mama yake. Anakuwa anajitegemea. Maana yake anapokuwa anajitegemea, sasa Biblia inatuonyesha kwamba kutoka huyu Yerusalemu, Yerusalemu ni mji ambao ni wa Mungu. Wakati mwingine tunaufananisha na Yerusalemu kule mbinguni, lakini pia Yerusalemu inafananishwa kabisa na mtu aliyeokoka. Kishaokoka, maana yake wewe unafananishwa sasa na mmoja ya mji mtakatifu, maana Mungu anakaa ndani yako wewe, Anakaa ndani yako Mungu na pamoja na Kristo na Roho Mtakatifu wanakaa ndani. Biblia inasema katika Ufunuo ya kwamba nitagonga hodi, utakaponifungulia nitaingia mimi na Baba, tutakaa pamoja nawe, tutakula pamoja na wewe. Sasa Biblia inaonyesha sasa kwamba huyu Jerusalem, huyu ambaye sasa ni mimi au ni wewe, ni kwamba anaambiwa wakati ameamua kuzaliwa mara ya pili, kwa sababu tunapookoka maana yake tunazaliwa mara ya pili. Huwa tunatengwa kutoka kwa mababu, kutoka kwa mabibi, kutoka kwenye asili. Ndio maana unaona katika kitabu kile cha Maombolezo 5 ule mstari wa 7, Maombolezo 5 mstari ule wa 7, Biblia inazungumzaje? Anatuambia pale, kuna maneno ambayo anatuambia pale. Maombolezo
Anasema hivi, baba zetu walitenda dhambi
Baba zetu wale wa zamani walitenda dhambi hata hawako,
hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
na sisi tumeyachukua maovu yao.
Mstari wa 8.
Unaona sasa, baba zetu walitenda dhambi lakini hawapo, lakini maovu yao tumeyachukua. Yanatufanyisha nini? Niangalie mimi hapa, hata mlioko nje mnakaribishwa. Maovu yao yanatufanya sisi tuwe na mipaka. Maovu yao yanatufanya sisi tuwe na mahusiano nao. Maovu yao yanatufanya sisi tuwe na ugumu wa maisha, lakini ule ugumu wa maisha unasababishwa na wao, kwa sababu dhambi, kibibilia, dhambi humfanya mtu awe kama amekufa. Dhambi humfanya mtu aonekane kama hayupo. Dhambi humfanya mtu afichwe, anafichwa, haonekani na Mungu. Ndio maana huwa nawaambia watu ya kwamba hebu fikiria, Mungu yupo hii dunia, lakini kwa nini watu wanakufa vifo vya ajabu ajabu?